Tunaendelea kumsifu Yesu Kristu, maana yeye ndiye kimbilio na msaada wetu wa karibu. Bila yeye sisi hatuwezi, na sababu yenye tuko hapa ni huyu Yesu Kristu. Kwa hivyo tunasema Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunataka tuongelelee juu ya mwanamke mwenye imani. Mwanamke mwenye imani ama Mkristu mwenye imani. Nami ninaamini kila mtu ako na imani. Kila mtu ako na imani. Hata ule unaona mpagani ako na imani. Maana kama hauna imani, huwezi amka utoke kwa nyumba useme unakuja kanisani. Si utaogopa useme gari itaanguka na mimi na ukae kwa nyumba. Lakini imani yenye uko nayo, hata umeacha umeambia watoto mtengeneze chapati tutakula jioni. Unajuaje unakuja hapa unarudi? Si ni imani? Kila mtu ako na imani, lakini nauliza hiyo imani ikoaje? Imani yako ni ya kukuja kanisani, ukiambia watoto tengenezeni sapa ninakuja, alafu unakuja na unarudi kweli wanatengeneza unakula, ama imani yako ni gani? Tunatakiwa tukue na imani kubwa, imani yenye inasema mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, Ee Bwana unipandishe, Ee Bwana inue kwa imani nisimame, nipande milima yote, Ee Bwana unipandishe. Yaani ukuwe na imani kubwa, imani ya kusema mlima fulani ikikuja, unasimama unasema, E Bwana niinue kwa imani, nisimame nipande huu mlima. Wakati unapanda huo mlima mwingine, mlima mwingine inakuja, unasema E Bwana niinue, nisimame kwa imani nipande huu mlima. Unapanda hiyo mlima mwingine inakuja, unasema ni Bwana niinue kiimani nipande huu mlima. Kwa nini? Wimbo umesemaje? Nipande milima yote. Ni milima ngapi umepanda? Sisi kama Wakristo tunapanda mlima moja. Ukiwa na mlima wa Bwana unasema sasa huyu mwanaume mimi nimechoka na yeye, mimi nitarudi kwetu, sikufukuzwa. Na wewe ni Mkristo, uko na imani kama ya mpagani wa kusema ninaenda kwa klabu na nikitoka kwa klabu nitakuwa nimeshiba, nimekunywa, nimekula kanyama na pombe, na nikirudi hapa nitakataa mke wangu akinipatia sukuma na ugali niseme nimeshiba. Alafu anaenda kwa imani, anakunywa pombe, anakula na kanyama, akirudi kwa nyumba ukweli anapata sukuma na ugali na anasema staki, analala. Si ni imani? Tunakataa hiyo imani. Tunataka imani ya kupanda milima yote. Na unajua hata vile nimeimba hiyo wimbo. Si kila mtu ameimba? Tunaimba ama ni wimbo ya maombi. Hiyo wimbo ni maombi. Nataka nipande milima yote. Ni huu mlima ukikuja nipande. Ukiisha nipate mlima ingine nipande. Ukiisha nipate mlima mwingine nipande. Lakini ni nani anakupandisha? Mungu. E Bwana niinue, inua imani yangu, nipande milima yote. Mlima wa mother in law ukikuja, nipande nishuke. Mlima wa Bwana ukikuja, nipande nishuke. Watoto wakikuja, wakikuwa na kiburi, wanakunywa madawa ya kulevya, wengine wanafanya usharati. Mungu nipandishe nishuke. It is only God.
Mwenye ataweza kufanya nini? Kukupandisha milima na kukushukisha. Lakini wewe mwenyewe hauwezi. Na unajua hizi milima mingi zinakuanga kwa wanani? Kwa wamama, kwa wale wanaitwa jeshi kubwa. Nami nimefurahi sana mmejiita jeshi kubwa. Unajua mwanajeshi, ninajua mmoja. Unajua najua mmoja akiwa anatembea hivi mbele, ako mbele na bunduki na wengine wako nyuma. Ukiangalia nyuma unafanya nini? Unashutiwa, unakufa. Kwa hivyo kama jeshi kubwa, tembea mbele, endelea kutembea, eh? Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Maombi uyasikie. E Bwana, unipandishe hizi milima zote. Mungu wa mbinguni akupandishe milima zote. Ninapoongea hivyo, ninaomba msomaji anisomee Proverbs 31 verse 10 to 31. E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima zote. Eh? Proverbs 31
Methali 31 mstari wa 31.
mstari wa 10 mpaka 31
Methali 31 mstari wa 10 hadi 31.
hadi 31.
Mstari wa 10 unasema hivi, tusome katika jina la Yesu. Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Yes.
Maana thamani yake yapita thamani ya marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Yes.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa moyo wote. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla usiku haujaisha. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Yes.
Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Oh yes.
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema iko katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Yes.
Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Hallelujah.
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. 31. Mupe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. Ni neno la Bwana.
Amen, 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 amen. Huyo mwanamke ni nani atakayempata? Na sisi tuko hapa jeshi kubwa, tuko wengi. Nauliza jeshi kubwa, tuko kama huyu mwanamke? Inatakiwa mwanamke, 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 mwanamke. Mwanamke unaaminika. Ndani ya kanisa unatakiwa ukuwe unaaminika. Ndani ya nyumba yako inatakiwa ukuwe unaaminika. Mbele za mume wako unatakiwa ukuwe umeaminika. Kwa watoto wako ukuwe unaaminika, ili kwamba mtu yoyote akikuja aseme huyu mama anakuanga hivi, mume wako ni shahidi wa kwanza. Lakini wengi wetu mume atasema huyu hata kanisa kwenye anaendanga, oh, hata yeye ndiye anafanya nisiende kanisa. Na mimi naomba kusikuwe na mama yeyote mwenye mume wake hakuji kanisa kwa sababu yake, kwa sababu ni vizuri kazi yenye tunafanya sisi kama Wakristo ni kuleta watu kwa Kristo, sio kuwatoa. Mungu atusaidie sana, tukue waaminifu kwa njia ya kwamba hata watoto wakikuona wanasema kwenye mamia anaenda, sisi tunaenda. Haki mamia amekuwa mzuri, haki mke wangu amekuwa mzuri, ni lazima tuende tuabudu na yeye. Unakuwa umeaminika. Mungu atusaidie sana ndani ya uaminifu. Angesema huyu mwanamke si anakuanga mjinga, si anakuanga mpumbavu. Mimi na watoto wangu, aite dereva amwambie tupeleke twende mbali, hata sio dereva, si mfalme ataweza kuwa hata na ndege. Tupeleke Uganda, tupeleke US, tuache huyu mtu afanye nini? Akuja auawe. But Abigaili alipenda mume wake vile alivyo, mpaka yeye mwenyewe anasema ni mjinga, ni mpumbavu, kama vile jina lake linaitwa Nabali, ni mbaya, lakini mimi nachukua hii uovu, weka juu yangu na unisamehe kwa ajili ya mume wangu. Ni nani kwetu ataweza fanya hivyo? Mume wako amefanya kitu, anakujia. Wengi wetu tutamupeana, tuseme ndio huyu amejificha mahali fulani, eh? Acheni niwaambie, ukitaka kujua uzuri wa Bwana uliza mjane. Unanielewa? Ukitaka kusikia kujua uzuri wa Bwana uliza mjane. Lakini mtu mwenye angali na Bwana atamuita mpumbavu, atamuita mjinga, atasema hajui hata kuongea, hajui hata kuvaa, ananuka, siwezi songa karibu na yeye huyu mtu. Hata mpaka wengine wako kwa ndoa wanaishi nyumba moja, lakini kila mtu ako na rumu yake na kila mtu anapika chakula yake. Unajua huyo mwanaume ni kinga kwako. Haleluya. Mnanielewa jeshi kubwa? Unajua mwanaume ni kinga kwako? Wacha aondoke. Utaona hata mwenda wazimu anakuja anakuambia nakutaka. Yes. Anakuambia unajua, ninajua huna bwana, nimekuja hapa kukurithi. Mtu mwenye hawezi hata, yani ukimwangalia unashindwa ameniangalia aje, amenipima aje. Eh? Hata wacha hiyo. Mwingine naye ile kitu atafanya, atakuja hata kwa mlango yako, akuja kufanyie madharau, eh? Wakati unaongea atakwambia utanifanyia nini? Ni nini utanifanyia? Kwani wewe uko na nini? Kwa sababu anajua hauna nini, hauna msaidizi. Ninawaambia jeshi kubwa, penda mume wako. Haleluya. Penda mume wako, saidia mume wako. Kila mtu ako na weakness ndani ya hii dunia, hakuna mtu ako perfect.
Kila mtu ako na weakness. Hata Ruto ukienda kuuliza Rachel, na kila mtu anasema I wish ningekuwa bibi ya Ruto, si ningekuwa nasikia vizuri. Hata mimi nasemanga hivyo by the way. Nasemanga ningekutana na Ruto nikiwa msichana, si angenioa wale, saa hizi ningekuwa State House. Lakini wacha nikuambie, yenye Rachel anapitia, ukaenda hapo, hata na huyo mlevi wako utasema nirudishie mlevi wangu, sitaki huyu mtu, kwa sababu neno la Mungu linasema aje? Mungu hawezi akakupatia mzigo ambayo hutafanya nini? Hautabeba. Yes. Sasa wakati unaenda kwa ule mzigo ambaye Mungu hakukupatia, hautabeba. Yes. Lakini nakwambia mimi kuna siku nilikuwa ndani ya ujinga na upumbavu, nasema si ningezaliwa kwa nyumba ya Kenyatta ama ya Raila. Lakini kuna kitu ilitendeka kwa Raila, nikasema I thank God sikuzaliwa huko. Nilisikia mtoto wa Raila amekufa na kila mtu anasema aki mtoto wa Raila amekufa. Mtoto wa Raila amekufa. Mimi niliwaza mtoto wa Raila ni age ya Derrick wangu. Wakianza kusema miaka ya huyo mtoto ni mkubwa kuliko na mwaka moja. Nikasema huyo ndio alikuwa anaitwa mtoto na ako na kabebi hivi. Sisemi kutopata mtoto ni vibaya. Sasa ndio ameanza kufanya nini? Kupata katoto. Na mimi saa hiyo niko karibu kwanza najiitanga shoshi. Eh? Nikasema oh, sasa kuanzia saa hii mtu asiniite shosho. Kwa sababu mimi ni mtoto. Kama mtoto wa Raila alikuwa young and is older than me, then why am I being called a grandmother? I am a baby. Yes. Lakini kuwaza nikawazwa, nikawazwa, nikasema sasa ningekuwa mtoto wa Raila, ningeingia menopause kama sina mtoto wale. Sasa ningefanyaje? Si watoto ni wazuri. Yes. So sometimes unatamani kitu lakini ukapewa, unakiangalia unasema ai, hii kitu hata singepewa, hata siitamani, si kitu mzuri. Yes. Hey. Amena. Kuna mtu analala, sitaki mlale. Kama mtu analala niachie hapo. Tuongee siku ingine. Abigaili akatetea mume wake, akamtetea, akamtetea mpaka anaanguka chini kwa mchanga, anaambia Daudi, nisamehe na kuomba Bwana wangu nisamehe, chukua hii uovu wote wa mume wangu niweke juu yangu. Mimi ndio nimekuja kukosa, mimi nimekuja kuomba msamaha, ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie, nikubali, maana nimekosa. Mpaka Daudi anapoa moyo, anasema busara yako imekusaidia na imeniokoa na kumwaga damu. Yaani Abigaili alifanya tendo kubwa, eh? Aliokoa mume wake na akaokoa Daudi kwa kufanya kosa la mauaji. Amen. Ni kusema kuchukua hatua kubwa ya imani. Unajua haikuwa rahisi. Unajua huyu mtu mnamjua mpaka anararuanga simba. Sasa mimi nikienda kama mwanamke atanifanyia nini? Eh? Si unajua huyu Abigaili si alichukua hatua kubwa sana yenye hata sijui hata mimi najifanyanga na ninakuanga na nguvu, lakini singeenda. Ningesema hapana, huyu mwenye anararuanga simba mimi akinipuliza tu hivi nitafanya nini? Nitakuwa nimeanguka na nimekufa. Lakini huyu akasema mimi ninaenda. Eh? Kwa imani ninaenda. Na ninajua atanisamehe. Acha nifanye hivi, nichukue chakula, nifanye, nitengeneze mkate, nitengeneze, nichinje mbuzi, ng'ombe, nipeleke watu wake waende wafanye nini? Wakule. Na akaenda akapeleka. Daudi akafurahia na watu wake wakakula, akasema umeniepusha na dhambi ya nini? Ya mauaji. Mbele za Mungu Abigaili alifanya tendo lililo jema, kuokoa mume wake, kuomba msamaha kwa ajili ya mume wake na kuokoa Daudi na dhambi ya mauaji. Amen.
Abigaili alikuwa mwanamke mfalme. Unajua bibi ya mfalme. Kwa mama wengine saa zingine hata unakuanga mkali sana kwa mfanyikazi, eh? Mpaka hawezi akakusongea. Yaani hata akitaka kuongea na wewe anatuma mtoto, enda uambie mamako nataka hivi. Kwa sababu unaona sasa ataniongelesha kama nani? Ako na nini? Ni nini ataniambia huyu mtu? Usikuje kukula kwa meza na mimi, utakulia huko jikoni. Usilale pamoja na watoto wangu. Usi mpaka wafanyikazi wanakaa kando, eh? Lakini ukiangalia kama mfanyikazi alikuja akamwambia, Malkia, mimi ninakuambia siri. Unajua tunakuja kuuawa na tunakuja kumaliziwa sisi wote. Huyu mtu walitumana afanye hivi akatukana Mungu, nani, Daudi. Na Daudi sisi tunamjua, atakuja kutumaliza sisi wote. Ni kusema alikuwa na urafiki na nani? Na wafanyikazi wake. Wafanyikazi wake walikuwa wanajua tukitaka kukimbilia tunakimbilia kwa nani? Kwa mama. Mama ni jeshi kubwa. Si angeenda kuambia mfalme mwenyewe? Aenda amwambie, unajua wewe unakuja kumalizwa. Na wanasema alikuwa mpumbavu. Angesema si akuja aone. Na wangefanya nini? Wangemalizwa wote na ikuwe ni hivyo. Lakini Abigail alitumia busara kwa kutetea mume wake. Alifanya kazi ya Mungu kwa kuogopa Mungu, kwa sababu alijua huyo ni mtumishi wa Mungu. Abigail kwa njia moja ama ingine aliabudu Mungu, aliweka imani yake kwa Mungu. Ni kusema nini? Tunapoweka imani yetu kwa Mungu, tunasema Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, na unipandishe. Bwana akapandisha Abigaili hiyo mlima, mlima wa kuua familia yake yote, mume, watoto na yeye. Akasema, Bwana nipandishe, nataka kupanda huu mlima, mlima wa kukuja kuua familia yangu, ninataka kupanda na mimi peke yangu siwezi. E Bwana nipandishe. Na Bwana akatembea na yeye, Bwana akatembea na yeye. Akifika kwa Daudi akapata favor, mpaka Daudi akamtamani. Ni ukweli, si Biblia inasema hivyo? Yes. Wakati Nabali alikufa, si alimuoa? Ni kusema alimtamani. Yes. Mungu alimpatia kibali akifika mbele ya Daudi. Daudi haoni Abigail. Anaona utukufu wa Mungu, anaona mwanamke mrembo, anaona mwanamke wa figa, anaona mwanamke nini ingine wanasemanga kwa mwanamke? Hekima. Hekima, kwa sababu ameenda amesema, Bwana wangu nisamehe. Angalia hata huyu mwanamke ni mjinga kama jina lake. Eh? Yes, juu angeenda amwambie, unajua bwanangu ni mfalme. Hizi vitu zote zilikuwa huko, ni vile hakuwa ameniambia, sasa nimeleta. Angesema hivyo. Lakini alienda kusema bwanangu ni mjinga. Hata jina lake lenyewe linasema yeye ni mpumbavu. Kwa hivyo nisamee, chukua hii uovu wote weka kwangu. Anaacha hii hekima. Huyu nachukua. Huyu nafanya nini? Nachukua. Na akachukua akamuoa. Abigail alikuwa mwanamke mwenye hekima, na tukifuata hekima ya Abigail, na kuambia tutaenda mbali sisi jeshi kuu. Wamama wengi tumepotokwa. Ukiuliza mama juu ya mother in law, mama anasema huyo mama ni mchawi, siwezi songa karibu na yeye. Kwani si alilea bwanako na huyo na huyo uchawi wake, na wewe ukampenda? Yes. Kwani huyo uchawi? Acha nini waambie, hata kwa Biblia hizi vitu zinafuatana. Abrahamu akaoa dadake, Isaka akaoa mtoto wa mjomba.
Wa Isaka naye akaoa. Walio sasa, kama mother-in-law wako ni mchawi na wewe ni mother-in-law wa mtu, utakuwa mchawi. Wacha nikwambie kitu isikudanganye, nimeokoka. Umeokoka, unampenda Bwana. Wakati umeokoka unampenda Bwana, na mother-in-law wako ni mchawi, unampenda, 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 unamleta kwa mwili, Mungu atakutetea.